Waende wakasome ukurasa wa 70 mpaka ukurasa wa 73. Walisema nini 2020, 2025 kwenye ilani yao wakiomba ridhaa? Walisema hivi, wananchi wametaka kujua ni kina nani, nitawataja kwa sababu si hoja kwa hoja. Nenda ukurasa wa 70 hadi 73 wa ilani ya Chadema. Walisema gharama za kuendeleza bandari ni kubwa, serikali haiwezi kufanya yenyewe, la sivyo itashindwa kutoa huduma nyingine kwa jamii. Wakaendelea, ndugu katibu mkuu, wakasema kwa maneno haya siwasingizii, ukurasa wa 70 mpaka 73, serikali ya Chadema itaitisha sekta binafsi, itaitisha makampuni makubwa ya meli kuja kuwekeza kwenye bandari. Ni maneno yao. Sasa leo sisi tunatekeleza, wao wanaumia, wanawashwawashwa. Kwa kimsingi, ndugu katibu mkuu, kwanza tukuhakikishie wewe na tumhakikishie Mheshimiwa Rais, hakuna ambapo tunapingana. Tunachopingana ni kwa nini tunafanya sisi. Ndio maana wanapotosha. CCM oye!